Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Karima Story na yeye kuonekana kupigilia msumari kuhusiana na issue nzima ya Harmonize kumjibu yule jamaa mwenye peji ya Udaku TZ kuhusiana na swala zima la kuvaa hereni. Kama huyu hapa mwingine anasema kwamba huyo Udaku njaa itamponza, ila ajue tu Konde Boy ni namba moja. Kwa sababu kwamba Konde ndo anayelipa watu, kwamba asitudanganye sisi, anajifanya kwamba anatufanya hatujui hilo, na akiamua kukulipua na kwamba na tukiamua kukulipua tunakulipua kweli kweli.
Kwa maana yake kuna watu wanajua, wana detail zote kwamba analipa watu.
Kwamba kuna watu kwamba Konde ndo Sasa kwamba kashaanza anasema kwamba huyu hadi hereni za ringi anavaa. Kwa sababu kwamba hivi umri manake nini?
Maana amekosea baadaye ya R akaweka L.
Amekosea Harmonize ya ameweka umri ni mdogo sana kiumri baada ya kiumri. Kuna sasa kwamba ila wana Instagram, anasema kwamba ila wana Instagram ni sawasawa na wajumbe walimwaaminishaga Konde Boy wa watu akiwa WCB eti anaweza kwamba atoke WCB eti anaweza peke yake, akajipiga kifua akatoka. Ona sasa msanii kashakuwa mchambaji. Anasema kwamba hivi hivi anapitwa na Zuchu views.
Hata watu wanafikia kwamba walianza kumpamba kwamba we ni moto.
Kwamba ila wana Instagram sasa na wajumbe walimwaminishaga we hata bila WCB unaenda.
Hata bila hata Mondi wewe watu kaa peke yako ngoma inatembea. Kwa hiyo unajikuta unasema ila kweli eti, unaanza ila kweli eti.
Akajipuka kifua mbele akatoka, alafu watu wanasema ya anafanya vizuri mbona.
Lakini bado anafanya vizuri jamani.
Kuna kawa huyu hapa anasema kwamba sasa kaferi nini? Mbona bado ni wa moto tu. Kwa sababu kwamba kabisa, maana sio kwa maneno hayo kama Karima Story I say. Kwa sababu kwamba yani acha tu wajumbe sio poa. Kwa sababu kwamba watu sio wazuri jamani. Kwa sababu kwamba ila hata hivyo tusilaumu wajumbe sana. Huyu Makonde mwenyewe ni mshamba tu. Kwa sababu kwamba usiseme kwa nguvu mjeshi wako huku Instagram wasije kutufokea. Ila anashangaa YouTube mbona hawapo. Kwa sababu kwamba sasa siwezi kaa na kitu rohoni, waje tu hao ni washamba. Wenzie kutukana wanaweza ila YouTube hawaendi. Kwa sababu kwamba na wewe unavyokesha mitandaoni kumchafua Mondi Karima Story unalipwa?
Kuongea kila saa unampondea. Lakini Harmonize anasema hata ulizuiliwa hata kunipondea ili usinipe promo.
Kwa sababu kwamba Konde kasema kweli, lakini Udaku TZ pia akasema ukweli. Udaku TZ acha shobo. Konde Boy wewe ni mwanaume. Kwamba Duda huyu jamaa nimempenda. Anasema kwamba Konde Boy kasema ukweli, Udaku TZ kasema ukweli pia. Anasema kwamba Udaku TZ acha shobo, lakini Konde Boy wewe ni mwanaume, hereni za nini?
Da.
Yaani yeye
Kwa hiyo hana upande wote. Yaani wote.
Kwamba Konde Boy kasema ukweli, Udaku TZ kasema ukweli pia. Udaku TZ acha shobo.
Acha shobo.
Konde Boy hereni za nini na wewe?
Wewe ni mwanaume.
Kwa sababu kwamba Konde Boy bwana angekaa tu kimya. Mbona mwenzie Mondi anachafuliwa daily, lakini hana hata time ya kuwajibu watu kama wakina Karima Story. Ametulia tu.
Anaongea hivi, anaongea.
Yani kama Diamond angekuwa naye anafanya kazi ya kunali
Ila kumbe ya kujibu. Ila kumbe manake kwa mfano Harmonize angekuwa anaandikwa kama anavyoandikwa Diamond na Karima Story, angekuwa ameshamjibu. Kwa anavyoonekana hivi. Sio
Ajui kutunza mambo rohoni.
yaani akainalo kwa sababu Karima Story ni mtu ambaye Diamond akivaa kitu fulani, kwa mfano alikuwa amevaa kuna zile ndala zake nyeupe zile, si ni ndala zile, anakuwa anasema mpaka eti hizi mpaka zitakuja ziombe po, zitaomba zirudishwe dukani.
Zile sendo zile.
Kaka tumekuchoka sasa hizi ndala, lakini Mondi yuko kimya.
Zile sio ndara halafu jamani, zile ni sendo.
Sendo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili?
Sio ndara jamani.
Kwa Kiswahili sasa.
Ndara ni yale marapa yale.
Ndala, sendo kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mimi nataka.
Manani.
Yaani sawa, umenikosoa, ni kwa Kiingereza lakini sendo. Kwa Kiswahili.
Sasa yani sawa ni sikiliza nikwambie. Hapo naomba jamani tuelewane vizuri.
Kuna kanda mbili na ndala. Yaani unajua kuna kanda mbili zile ambazo zinakuwa na mikanda miwili. Ndala ndugu yangu, tuendelee kazi. Unajua Kiswahili.
Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kama yeye alivyokulipa wewe kumchafua Diamond. Kwa sababu kwamba huyu Harmonize ni mshamba sana. Mbona Mondi tunamchamba sana na hajibu?
Kila siku of course. Yani angekuwa kama anavyochambwa Mondi, jamaa angekuwa ni hatari, lakini huenda anawaga na wajibu moja moja, hata DM nafuata ambia sasa jamaa sitaki dharau. Lakini umezidi sasa. Unajua mimi sitaki kwenda live. Unajua ni kama kipindi kile yule mdada yule nani Husna Maulidi alipokuwa anasema si mtoto si nini, Diamond mpaka akasema sawa madada zangu nyie ni mashabiki, lakini sasa mambo ya kuwa msingizao umetembea na mimi una mtoto na mimi sio vizuri.
Anaposti. Anaposti Diamond ona kaja kwamba na
Aliomba kistaarabu na hiyo issue naona ilikata. Kwa hiyo huenda siku tena yakimzidia mwatabidi naye aingia hata kidogo atoe neno aambie jamani sio vizuri.
Kwa sababu kwamba Harmonize kumbe akichambwa yeye vinamchoma. Anasema kwamba anataka kila siku achambwe Mondi tu. Anasema kwamba huyo ni mahereni yake ya kike. Huo ni kwamba huyo na mahereni yake ya kike, huo ni ushamba wa Kiruguru.
Ushamba Kiruguru.
Huo ni ushamba wa Kiruguru.
Kutoka Morogoro.
Kwamba Harmonize kumbe akichambwa yeye vinamchoma.
Yeye anaumia vinaingia.
Anapenda Diamond ndo achambwe kila siku.
Ndo amchambe.
Kwa sababu kwamba nani kalipwa, labda yeye ndo anamlipa Jay Modaku. Kwa sababu kwamba du kweli kakosa kazi aisee, anachambana na peji za udaku. Kwa sababu kwamba alichokosea yeye kusema hereni za kike, hakunaga hereni za kiume duniani kote.
Zote gani za kike na zipo kwa ajili ya wanawake.
Kwa sababu kwamba jamaa ana matatizo ya R na L toka kipindi cha BSS cha Malaika. Alisema eti Malaika. Sasa umri, baada ya umri anasema umri. Huyu hapa mwingine anasema manake huyu amekumbushia mbali sana. Unajua Master J, Master J alimwambia wewe sio malaika, ni malaika.
Mbali sana kwenye malaika.
Kuna mwingine anasema kwamba mbona wewe kikaragosi nawe umetumwa, tunajua kitambo kuja kumchafua Diamond Platnumz.
Kalima Story anaambiwa.
Kalima Story anaitwa kikaragosi. Hivi kikaragosi gani?
Karagosi kama likatuni hivi.
Kwa sasa kwamba kumbe jamaa hata Kiswahili kuandika vizuri hajui. Da, ustaa mwingine mavi kweli kweli. Kwa sasa kwamba kwani kuna hereni za kiume hapa duniani? Hakuna misuko ya kiume. Alizovaa Harmonize ndizo alizovaa wasio. Kwamba alizovaa Harmonize ndio waliovaa hao hao. Na alivyosuka Harmonize ndivyo alivyosuka hao hao. Hakuna tofauti, ni fashion tu. Kaa kwa kutulia, sio kila siku yeye tu. Geuka ifike wakati akubali matokeo, kwani mziki ni kima. Jamani, nimesoma na jitahidi lakini nimeshindwa. Kuna sasa kwamba huo ni ushamba. Kwa sasa kwamba nyie si tayari mmeshawekewa booking na Harmonize.
Ya wakina Kalima Story.
Mmeshawekewa booking.
Hatari.
Tunaweza kwamba mpaka huwa wanalipwa na wasimposti na Alikiba au wamchafue tu Alikiba, ila Safi kamuweza, ila Konde Boy anajua utarabu. Na hapo ukoje? Kwani kaa nao pale issue zote za figisu unazijua. Alikiba alikuwa akiongea wanamuona boya, wanarudi kumtukana tena. Sasa wamepatikana safari hii. Watu wana njaa, wanalipwa pesa kutukana watu, tena zile peji zenye nguvu. Jamani,
Kwamba Alikiba yeye alikuwa anatukanwa, wanachukua poa.
alikuwa anatukana sijui watu wanamsema, wanarudi tena kumtukana tena. Basi jamani.
Hatari sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.